Kiswahili inayofuata, na Mungu aende akakubariki. Bwana anaponena masaa haya, na hata ibada ya Kiswahili usitoke, manake Bwana anaenda kunena na wewe. Musikae. Ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ataenda kunena na mioyo yetu siku ya leo. Si mgeni lakini ni mgeni. Nasema si mgeni lakini ni mgeni. Akasema wewe ndio utanikaribisha. Sasa mimi nimetii. Kwa hivyo tumpigie makofi mtu wa Mungu anapokuja.
Amen, amen. Basi tuketi kwa jina la Yesu. Wacha nichukue nafasi hii kwanza nikaweze kuwashukuru na kushukuru baba wa nyumba hii, baba yetu. Siku moja Mungu atamtunuku ambacho anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeanza kuitwa askofu lakini nimekataa. Nimesema hiyo roho ya askofu ishindwe, sababu maaskofu wameacha kuomba, wameacha kusoma maandiko. Saa hii wanategemea naenda kwa mtandao, anasearch mahubiri na anasearch yale maombi ambayo hataomba hiyo siku. Sababu kubwa tu ni kwa sababu sasa tithe zimeongezeka, sadaka zimeongezeka. Sasa ataomba kwa sababu gani? Atasoma maandiko kwa sababu gani? Maana kila kitu sahi kinamzunguka, na makanisa 20, 40, 50, 100, na yote anamletea tithe. Sasa hawaombi. Sasa tukifika hapo kuna kazi? Hakuna kazi. So mimi nikasema sitaki jina la askofu, na hata wa Mungu tulikubali jina pia sitaki, sababu mimi na yeye tunatembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa nimepotea, lakini katika ulimwengu wa roho sijapotea. Niko na mhubiri mmoja wa Tanzania, tukiongea akaniambia, mimi wanakuona katika anga. Nikamuuliza, unanionaje? Mimi nilikuwa chief satanist. Kwa hivyo baada ya kuokoka na ninajua siri zote za kuzimu, hata wachungaji tulikuwa tunaweza kuwamulika, lakini hatuwezi kuwafanyia chochote. Sasa saa hii Mungu amempa hicho kipawa pia cha kujuana na wachungaji wenzake wanaotembea katika haki. Hii neno haki watu hawajajua maana yake nini. Maombi ya mwenye haki hupenya zaidi. Na kama wewe si mwenye haki, usitarajie maombi yako yapenye. Utaomba, utafunga, utafanya kila kitu, utasoma maandiko, lakini hayapenyi. Kwa nini? Haujakuwa mwenye haki. Si nasema hivyo kwa kizungu, wa rush vile much. Sijui nisimame wapi ndio sauti yake kupotea, ama ni hali ya anga ndio iko hivyo. Nakumbuka nikiingia moto ulienda, ili tupate moto mwingine ambao si lazima huu. Bwana Yesu asifiwe. Moto ukienda si mwisho wa kila kitu, kuna moto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ujue huo unaonekana kwa mtandao wa huku juu.
Kila mahali ulipo unaonekana, lakini ukijizungusha na ukuta wa moto, na ukuta wa moto haufanyi kazi kama ile haki haiko ndani yako. Mbona tuko duniani hapa? Msikae kama ambao mshaenda mbinguni. Bado tuko hapa. Tunahitaji kula, tunahitaji kufanya kila kitu, na tunahitaji tuombe hata chakula tunachokula kitupatie afya. Kuna watu sasa hivi wanakula lakini wanaendelea kukonda. Si ni kweli? Wakienda kwa ile mashine ya kuangalia weight, bado weight inaenda chini. Na anakula, ametafutiwa mpaka zabibu, lakini bado inaenda chini. Kisa na maana kuna kitu ambacho kina mlango ulio wazi. Amen. Kwa hivyo nashukuru baba, nashukuru mama, our first lady. Mungu aweze kuzidi kuwatunuku na kuwapaka mafuta zaidi, na kupitia watoto hawa ambao ni watoto wetu wa kiroho, kila mmoja akawe na akabebe ile roho ambayo uko nayo ya kuweza kumtumikia Mungu. Mimi kitu ambacho ninajua, anayemtumikia Mungu kwa moyo mmoja na kwa nia moja hatawahi haibika. Solonga tu umesimama na andiko, hujasimama na maneno. Kuna tofauti ya neno na maneno. Utaendelea na utafanikiwa. Na utakapomtumikia huyu Mungu, haya matunda hutayakula kule, utayakula hapa hapa. Ila tu nikutahadharishe kitu kimoja, usiwahi danganywa na mtu ukiokoka ndio amani imekuja. Umetangaza uadui duniani na umetangaza vita. Kwa hivyo kama ulikuwa unataka uvunjike moyo kwa sababu ya hiyo, badilika na ungojee majaribu na ungojee vita. Tengeneza misuli yako ya kiroho na kila kitu ambacho kinaambatana na mambo ya kiroho katika mwili wako, upigane vita. Ni sawa? Kwa hivyo anayekupigania atakupigania kwa sababu wewe ni mwenye haki. Na hata wale wengine Mungu pia atawapigania. Kwa nini? Wajue ile njia ya kuingia mahali pa sawa. Amen. Kwa wale ambao pengine tujawahi kutana mara ya kwanza, na ni vizuri kufanya introduction niweze nimeoa, niko na mke ambaye amenizalia watoto watatu. Kwa hivyo sina shida, yani sina sababu ya kusema sasa ni wa kike, kwa sababu wa kiume hawazai. Si ni kweli? Wale wa kiume hawazai, wanachukuana tu, jamaa anavalishwa rinda na vipuli, anakuwa bibi. Alafu kuna kakitu siku hizi wanapewa, wanageuza sauti. Mwanaume lakini amegeuza sauti, amekuwa mwanamke. Si ni roho ya lesbian? Kwa hivyo huyo aliyezaa watoto huyo ni wa kike. Kwa hivyo ukioa vijana mko hapa, hakikisha umekuwa mke wa kike. Siende kuoa kitu ambayo umetoka nje ya maadili ya Mungu. Hata akijipodoa mwenyewe anakaa shetani wa kiume kama yuko. Anakaa shetani wa kiume kama yuko. Maana atajipodoa. Ndio maana nikasema siku ingine, heri Adamu vile alipewa usingizi, maana yule mwanamke akitengenezwa angekuwa macho kungekuwa na shida. Nafikiri nilisema hiyo hapa siku ingine. Na nikasema kwamba hata huku kifua akiona akija fura vizuri, anamwambia niongeze angalau kifure kidogo, nikilala kama nina stress nipate usingizi. So unakuta kwamba kuna vitu ambavyo ilibidi Adamu apewe usingizi. Wanaume walio hapa, ikiwa vitu vingine ni lazima upewe usingizi ndio mama hapenye, itabidi pewe usingizi ndio mama afanye nini? Hapenye kwa kile kitu anafanya. Amen. Amen. Vijana mlio hapa mnataka kuoa, ikiwa itabidi mpewe usingizi ndio mambo mengine yanyoroke, mtapewa usingizi.
Katika jina la Yesu.
Vijana hoye, mko hapa?
Tuko.
Wasichana mko hapa? Na usiongeze urembo, achia ule Mungu alikuumbia.
Hallelujah.
Huo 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 huo, achia huo na uingie kwa maombi. Kama kuna jicho inakaa kupita kando, Mungu atairegesha katikati.
Usianze kwenda kufanyiwa surgery. Hiyo ni roho ya kipepo. Amen. Ibada hii nimeambiwa ni ya Kizungu, kwa hivyo ni lazima mtu aongee Kizungu. Okay. Wajua kule pia tumeanzisha ibada, lakini ninaita ibada ya mafundisho. Huwa inaanza saa 3:30 inaisha saa 4:30. Alafu tunaendelea hivyo, tunaingia main service pia. Lakini hiyo sasa nimejumlisha mchungaji, nimejumlisha kila ushirika. Kama ni wa kina mama tunasema hiyo ibada hiyo siku ni ya kina mama. Kama ni ya vijana tunasema ni ya vijana. Kama ni wazee ni wazee. Ndio tuweze kujua mzee wa kubeba jiwe na mzee wa kuhubiri. Tujue huyu ni mwalimu, tujue huyu ni nani. Yaani tunawachuja kupitia kwa njia hiyo kwa ajili ya kuboresha huduma. Hii ministry Mungu anaenda kuipeleka mahali, na ni lazima tuwe na watenda kazi wa kutosha, na hawa watatoka hapa. Hatutaki tupate mhubiri. Utaniongezea dakika bana, mimi sijakuja hapa siku nyingi.
Hallelujah.
Hatutaki wahubiri wanaotoka nje wanakuja hapa kutufundisha mambo ya kutuuzia vitambaa na maji na mafuta.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kitu ingine mimi ninaomba ni sisi tujue kuomba, tuache kuombewa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombewe tutosheke. Jana nilikuwa nahubiri mahali kule kunaitwa sijui Jibana, sijui kuna mahali unasikiaga kunaitwa hivyo. Unaingia ndani Kaloleni, unapita unaingia mpaka msituni huko ndani. Hata nikaambiwa kaya ndio hii hapa jirani. Sijui kwa nini kila nikiendanga maana naambiwa kaya ndio hii hapa. Sasa nikaambiwa hii ndio kaya wa Jibana. Sasa mimi nilikuwa nawaambia, maana kuna watu pale ana tabia kila njoo ombewe ndio wa kwanza kufika mbele. Ni sawa usifika mbele, lakini usiombewe mpaka upate kipara kama changu. Maana wakiona kipara kimemea, kesho unaombewa unaanza kuwekelewa miguu. Kesho kutwa unawekelewa mkono ambao si mahali pa kuwekewa mkono. Huwa wanakuombeanga mpaka wanapita wrong side. Sasa maombi yakiingia wrong side, ujue ni wakati wako wa kuanza kujua kujiombea. Maana ushaanza kuchanganya. Shida haianzi hapa kwa madhabahu kila siku. Shida inaanzanga wakati mwingine na wewe mshirika. Leo uko hapa, kesho uko pale, kiruka njia. Tuna viruka njia nyingi sana kanisani. Wewe umekuwa kiruka njia, utulii mahali pamoja. Alafu shida ikiongezeka unakuja kumpatia baba kibarua hapa. Unakuja kuwapatia waimbaji kibarua hapa. Mnaimba hakuna breakthrough. Kisa na maana kuna mwimbaji kiruka njia amekimbia ameenda. Na nikitoka hapa usinifuate pale nje unione. Uniulize ati nilikuona wapi, usinifuate. Unakuta hali ya huduma imekuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo naomba Baba leo nifundishe kuhusu maombi.
Hallelujah.
Naomba nifundishe kuhusu maombi. Amen. Nitachukua muda mchache jinsi inavyowezekana, lakini nifundishe kuhusu maombi. Amen. Na kanisa limenituma salamu niwasalimie, na wakaniambia kwamba wanaongojea sana siku hiyo ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Najua baba ashawatangazia, na ninajua kwamba mmeanza kunoa makali yenu, waimbaji mmeanza kujitayarisha. Kwa hivyo naomba kwamba Mungu atutie nguvu. Tumekwisha fanya maandalizi. Amen, amen. Asante, nimepewa ruhusa. Tumeanza kufanya maandalizi na mwenye anachukua video hiyo utastop, utakata. Utakata. So ujumbe wangu wa siku ya leo ni maombi ya dhabihu. Maombi ya dhabihu. Na tutayapata maandiko kutoka katika kitabu cha Marko mstari wa Mlango wa 13 mstari wa 35. Mark chapter 13 verse 35. Tasoma tu kwa Kizungu. Tasoma kwa Kizungu. Kwa hivyo maandiko yanasema hivi: Watch therefore, for you do not know when the master of the house is coming, in the evening, at midnight, at the crowing of the rooster, or in the morning. Kwa Kiswahili inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. So maombi yamegawanywa mara nne. Number 1, kuna maombi ya jioni. Number 2, kuna maombi ya usiku wa manane. Number 3, kuna maombi ya alfajiri, yaani yale masaa anapowika jimbi, jogoo anapowika mara ya kwanza. Na kuna maombi ya asubuhi. Maombi haya ndio watu wengi hupenda kuomba anapochomoka akienda kazini. Lakini haya mengine yote unakuta mtu halirukaruka, ni kama vile viunzi vya ile ya kupeana sijui ni kijiti, ama unaruka hii unaruka hii, unaenda kuangukia pale ya mwisho, ni kama unashukuru Mungu kwa sababu amekuamsha. Kwa hivyo usiku huwa umegawanywa mara nne, na adui anajua kutegeshea yale mambo yanayoendelea katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo maombi ya kujinyima ni maombi ambayo haya ni maombi ya usiku wa manane, maombi ya kuamka wakati usingizi wako ni mzito, maombi ambayo utaamka ile saa ambayo adui anafanya kazi yake, kwa sababu adui anajua kutaimisha masaa. Dunia hii tunaishi ni dunia ambayo maisha yetu yako katika ulingo wa kiroho. 80% of the life we are is spiritual. 20% is physical. Ndio maana hapo mwanzo dunia hii ilikuwa Roho wa Mungu ameikalia, naye alikuwa amekalia juu ya bahari. Kwa hivyo kila kitu ambacho kimeumbika siku ya leo, Roho wa Mungu alikuwa amekalia. Na wakati vitu hivi vilivyofika wakati vianze kuzaliwa, Roho wa Mungu akiwa amevikalia, vikaanza kuzaliwa kupitia kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na ndipo Yesu anaamka wakati wa dunia inaumbwa, anaanza kutamka kuwe na nchi kavu, akasema kuwe na msitu, akasema kuwe na wanyama, na akasema kuwe na kila kitu ambacho cha kutambaa, cha kuruka na hata vitu vya baharini. Lakini vyote vilikuwa vimedungwa mimba katika ulimwengu wa roho, na Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa amebeba. Na kwa sababu life is spiritual, kila kitu ambacho kilikuwa physical kikamanifesti katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hata wewe kuumbika na kuzaliwa na kufika siku kama ya leo, kuna kile kitu ambacho katika dunia ya kiroho kiliumbika, na kilipoumbika kwa sababu ya maombi na Mungu ndani yako na neno ambalo maandiko yanasema neno lake li hai, tena ni upanga, tena ni moto. Hayo yote matatu yakiunganishwa na maombi, kitu kinazaliwa. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho hata chochote kilichotengenezwa, hata aliye Jenga hii nyumba, aliyetoa ramani ya hii nyumba na aliyeanza kufumbua mambo ya ujenzi, kitu cha kwanza kilichomtokea kilikuwa ni spiritual. Kilikujaji? Alionyeshwa ramani katika ndoto. Ndoto ilipomtokea akaamka asubuhi, akachora vile vile alivyoonyeshwa. Aliyeshona hii nguo, aliyefumbua mshono wa hii nguo mara ya kwanza aliletewa katika ndoto. Aliyetengeneza gari na hizi vyombo naviona aliletewa katika ndoto. Kwa nini? 33 of Job 14:15 inasema Mungu anaonena na watu wake kupitia kwa ndoto na kwa maono. Na anasema wakati mtu ako usingizini. So Mungu anaweza ongea na wewe sana ukiwa katika usingizi. Na Mungu anaweza tumia malaika akaongea na wewe wakati wa mchana. Sio lazima wakati wa usiku. Na malaika wako mara nyingi. Kuna malaika wa giza ambayo mavazi yao mara nyingi ni meusi. Malaika wa giza hawezi vaa vazi leupe, na akivaa vazi leupe mfananishe na wale ambao wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Maanake kila andiko lilio hapa from Genesis to Revelation lazima litimie. Watu wanakufa ili maandiko yatimie. Sawa? Na sisi tunahuzunika na wao ili maandiko yafanye nini? Yatimie. Maana Mungu hana kasoro. Hakuna kitu Mungu hufanya kina kasoro. Ila kuna maandiko moja juzi nilisoma hapa, ikiwa Mungu atanisaidia niyakumbuke, lakini niliyasoma yakanishangaza. Ndio nikaja kusema haya maandiko yasome, lakini tafuta Mungu sana. Usisome tu na ulale. Usisome tu hii Biblia na ufike mwisho ni ujue ndio hivyo. Hiyo scripture hiyo inavyosema ni hivyo hivyo. Ndio wasomi wa theology wanasema kila mtu ana tafsiri yake, lakini roho ni mmoja. Kama roho si mmoja, basi tafsiri itaenda ya kidunia. Maana sio theology itatufanya tuweze kuelewa hii Biblia. Na ukielewa hii Biblia ukitumia theology, basi utaielewa kihadithi. Lazima kuwe na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Biblia ni ile unabeba ndani ya moyo wako. Unaweza kuchallenge adui wakati wowote, sio kimbie kwa nyumba ukachukue Biblia umwambie ngoja nikachukue Biblia nije. Kila mtu huwa anabebanga silaha yake karibu. Nilisoma hayo maandiko yanayosema msitende uovu mwingi, mtende uovu kiasi. Yako hapa kwa hii Biblia. Ni kama ya kwa Ezekiel chapter 3. If not Ezekiel chapter 3, should be Ecclesiastes, lakini nitayatafuta na nitayaweka mahali mtayaona. Tatuma kwa grupu yetu ya kanisani, mtayaona. Nikasema kumbe hii roho ya dini imezaliwa kutoka kwa hiyo scripture. Alafu wakapewa nguvu na Timothy pale anaambiwa na Paulo, take little wine for the sake of your stomach. Sasa wao wamechukua, anabeba kwa kachupa kwa mfuko. Asikia kaninio kamewasha, anakimbia kwa choo. Na saa hii alikuwa anaongoza misa. Anakimbia kidogo kutu kutu kutu, alafu anarudi anaendelea. Anamwambia Bwana awe nanyi. Hata kwa Bwana yupi atakuwa nanyi na umetoka kuteremsha kidogo. Ni Mungu yupi huyo wa kuteremsha kidogo alafu ndio Bwana awe nanyi? Ndio nikakuta kumbe haya maandiko ndio walisoma na wakachukua wakaweka kwa zile Bible zao, at least ya accommodate kile ambacho wanafanya. Roho wa Mungu kitambo alikuwa anafanya kazi na manabii. Tafsiri zingine inasema neema ya Mungu ndio ilikuwa juu yao, inakuja inakaa juu yao. Ikishakaa juu yao wanatabiri kila watakachotabiri na Roho wa Mungu anaondoka. So sio kila kilichosemwa hapa Ukisome na ukiache hivyo, soma na umwambie Roho wa Mungu, nisaidie, unipatie ufunuo zaidi nikaweze kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana maisha haya tunaoishi, usipofunguka macho utajikuta katika wrong direction. Na ndio maana wengi akinyongwa usiku, maana pengine uliyekamatwa na ile ibada ya ukumbusho, wewe ndio namba moja kukumbuka wale waliokufa. Mwezi huu ulikuwa ni mwezi wao, wale msiojua. Mwezi wa Novemba ni mwezi wa ukumbusho wa waliokufa. Wale mlikuwa huko, hiyo ndio wafanya haraka twende zetu huko. Mwezi huu wa Novemba ni mwezi wa fanya haraka twende zetu wa ukumbusho wa waliokufa. Ndio mwezi wao wa kwenda kuombea hizo makaburi za familia zao na kuweka maombi. Ndio kuzaliwe roho ambayo sasa mwezi tunaoenda msikie maajali sijui nini nini, kwa sababu wamechokoza wale walioenda. Na Biblia inasema Ecclesiastes chapter 9, aliyeenda yake imesauliwa. Kila kitu kimeisha, upendo wake, chuki, fitina, wizi, umalaya, wote umemfuata na imeisha. Sasa wewe unaenda kuamsha mtu anakuja kusambaza mbegu ya umalaya. Unaenda kuamsha mtu anakuja kukunyonga usiku. Ukishanyonga unachukua Bible unaweka chini ya pillow. Unafuata tena na hiyo Bible yako, unanyongwa tena zaidi, unaoneshwa hiyo Bible haikusaidii kwa sababu ifuatangi, wewe unafuata wafu. Unaenda kuentertain maroho ya wafu. Unanyongwa kesho tena mwezi unaofuata wa Disemba utasikia wengi wanakimbizwa katika ndoto. Mtu anaamka asubuhi ni jirani yako, anakaa kama ilitakutegia hivi hivi. Anaamka kumbe alikuwa anafukuzwa usiku mzima. Wapendwa, wakati wa kumtafuta Mungu. Na Mungu anapatikana kwa anayemtafuta katika kweli na katika roho. Atakayemwabudu katika kweli na katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kitu kimoja katika maombi haya. Usiku umefanywa mara nne. Nataka kuspecify. Wakati unasikia mtu anakuambia good evening, huo ni usiku umeanza. Hiyo ni jioni imeanza. Kuna maombi ya kuomba wakati huu. Nataka kuna mahali naelekea, nataka tufunguliwe macho. Katika yale maandiko tumesoma, maombi hapo ama usiku imegawanywa mara nne. Usiku umegawanywa, na Yesu alielewa kitu na alijua asipotufundisha kuhusu maombi ya mara nne usiku mzima, adui atatupata. Ndio maana kuna maandiko yanasema ombeni bila kukoma, na kuna maandiko yanasema kesheni kwa kuomba. Sasa hii inayosema kesheni kwa kuomba haijatosha. Ile inayotosha zaidi ni ile inasema ombeni bila kukoma. Kwa sababu ukiambiwa muombe ama mkeshe kwa kuomba, hivi saa hii sisi hapa saa hii tumeamka, kuna watu wamelala. Ni kweli si kweli? Nchi za Ulaya wako. Kwa hivyo na wewe saa hii hapa ni mchana. So wale usiku wamelala ni wao watakesha kwa kuomba. Haya, sisi tuko kwa mchana na sisi ni tuombe bila kukoma. Kumaanisha dunia hii ni mzunguko. So kuna maombi ya jioni, kuna maombi ya usiku wa manane, na kuna maombi ya awikapo chini, na kuna maombi ya asubuhi. Yale maombi wengi wanaitanga morning glory. Sasa kitambo ufikie morning glory ushamalizwa. Wangapi ambao mnajua mtu ambaye hakosi morning glory kuanzia Januari mpaka Disemba, na kuanzia Januari mpaka Disemba shida ni ile ile? Tusidanganyane. Si wako?
Haijawahi badilika. Na mimi sikwambii usiende morning glory, nataka kufunulia kwa nini. Leo utajua. Morning glory hakosi. Tena ya saa 9:30 hapo macho, saa 10 hapo anatoka. Jamaa washamaliza kupalilia, washapanda kila kitu, hata kimeanza kuota na jamaa wanarudi kambini. Na wewe ndio unaenda morning glory. Na siku yako hapa Kenya ama masaa ya East Africa, siku yako manake inaendana na ile kalenda yako ya dunia ambayo wewe eneo unaoishi masaa yanaenda namna gani. Siku yako inaanzanga saa 6 usiku wa manane. Alafu wao wanaanzanga kukaa saa 3:30 wakati umemaliza kuochi Kenya nini kinaendelea. Ndio uombe maombi ya ukiwa umeshiba wewe ulale. Hata mwingine unasema amina, ushafunga Yesu badala ya kufunga shetani. Unaenda unalala umefunga yule Yesu angekutetea, kwa sababu umekula na umeshinda siku nzima, umechoka, mpaka ukiomba unasema katika jina la shetani. Shakamatwa kila kitu, ukienda kulala umefunga Yesu badala ya kufunga shetani. Na jamaa wameunga, wako kwa komiti yao, washapanga kila kitu, washapanga njama, washasema hapo tumekamata vizuri, tumekaweka katika nyungu, tumeweka katika chupa, katakuwa kifanya kazi kakiwa hapo. Tawaelezea sababu kwa nini. Na hiyo ni hatari. Nini maana ya maombi ya dhabihu za rohoni? Haya ni maombi ya usiku wa manane, maombi ya kuamka wakati usingizi ni mtamu. Kila mtu hapa anajua saa usingizi wake ukuwa mtamu. Saa hilo unajaribu kufungua macho, yanakataa kufunguka. Juzi kuna dada amekuja kanisani kutoka Mtwara. Yeye shida yake ni kulala fofofo. Hata akija akiwekelewa gunia hasikii. Hata akija akitupiwa maji baridi ya friji hasikii. Yeye analala hata zaidi ya fofofo. Fofofo iko mara mbili, nne mara mbili, si ndio? Sasa 4 4 4 4 3. Hata ukamkanyanga upite juu yake bado. Na akasema ya kwamba yeye amechoka. Na huyo dada alikuwa mwombaji sana kitambo, lakini sasa akaja akarushiwa bomu ya kichawi ya kulala, kwa sababu anatatiza ile dunia yao, anatatiza vitu vya wenyewe eneo anaoishi. Sasa adui akajua kitu cha kumsaidia huyu, tumpe usingizi. Akapewa usingizi wa kulala. Chaiona mtu anabebwa anaenda kuachwa chini ya mbuyu, ama anaachwa chini, ama anaachwa kwa takataka akae hapo. Akiamka asubuhi hivi anajinyosha, anatafuta kikombe, atafute maji aoge mawe macho, anajikuta ako chini, ako kwa dude la takataka ako hapo kujiombea. Ndio ufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunafunga sana sisi wachungaji mpaka hatuwezi kunona. Unaelewa? Kakitambi kakitokea kidogo kanapotea. Unaona kama Pastor Makazi, yeye ni sawa, hana kitambi. Hakuna, na hakuna siku utaiona. Na si kwamba ni sababu anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anahitaji kula vizuri, muone hata huku kumenenepa kidogo kwa mikono. Sasa unakuta tunafunga, lakini saa ya kufungua tuna shida kwa sababu hata hamtaki kutoa sadaka nzuri. Wengine mnakula fungu la 10.
Amen.
Alafu nyumba yako ikifungwa unakuja kumwambia pastor, naomba muujiza. Muujiza utoke wapi na wewe ushakula mpaka ile ungepanda? Ile mbegu ungepanda, mvua ikinyesha ichomoke, ushakula. Mshahara ukiwa mkubwa unasema sitaki, hiyo ni private and confidential. Sitaki pastor ajue wanapata mshahara kiasi gani. Hiyo roho ishinde. Bali mlikuwa mnafikiri hiyo sitanguza. Hiyo ni bado maombi.
Amen.
Si unakuja kuombewa nyumba ifunguliwe? Si unakuja kuombewa ili upate promotion? Utapataje promotion na kile kidogo cha kuaminiwa hujawahi fanya? Unaomba upate pikipiki, baiskeli yenyewe ili kushinda kupata. Unaomba upate gari, pikipiki huna, license huna, kwa sababu unakula mpaka zile zinastahili kufanya hiyo, hata uleti kanisani.
Hakuna shamba nzuri wapendwa, wageni niwaambie, mashamba mazuri ni mawili ukitaka kufaulu katika kazi hii ya Mungu mnaofanya, especially kwa wale ambao watakuwa waaminifu. Na wewe pia usio kuwa mwaminifu, uanze kuwa mwaminifu. Panda hapa kwa haya madhabahu na upande kwa yatima na wajane, na utamuona Mungu. Hayo mambo mawili. Mimi watu wakija na sadaka kwa nyumba, wamekuja kuniona, wanataka niwaombee, wako na mashida yao. Though nilipiga marufuku, msije mkaanza kuja. Nilipiga marufuku sasa. Sitaki, wanakuja wanatapika mpaka ninarudisha carpet ikaoshwe huku na ni 800. Na hiyo na hawataki, hawakuji pia na ninio. Wengine wanakuja kusema nitakuja next week. Wewe unataka kila siku mimi nitoe pesa nipeleke carpet ikaoshwe na unataka maombi. Sabuni itatoka wapi? Ukimuuliza zaidi anakuambia mimi kwangu tunaoga na Omo, na kuna mti mwingine ukifanya fanya hivi huo unatoa sabuni.
Hallelujah.
Alafu wengi walifundishwa ile andiko ya kusema ulipewa bure utoe bure. Na ukimuuliza wewe hiyo pikipiki imekuleta hapa imekubeba bure, anakuambia hata nimemlipa ingine nimemtumia kwa simu. Lakini ikifikia kwangu kwa Mungu, ulipewa bure, utoe bure.
Toa bure.
Neno liliokosa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. So alikuja mmoja hapo akaanza kuniambia mimi siruhusiwi kuwekewa mikono. Mama wa makamo alileta mtoto akiwa amekufa. Shukuru Mungu kwa ajili ya Kelvin. Kelvin akipotea huku saa ingine yuko kule.
Hallelujah.
Akipotea huko leo sijampata hapa. Sasa nitachunguza nijue yuko hapa nje ama yuko wapi. Yeye kazi yake ni manamba, yeye ni kuleta. Wapakie waingie, alafu yeye anakaa hapo kidogo, analala, anakaa kamba anachungulia nje. Shachomoka. Kwa hivyo tumuombee baba, tumuombee Kelvin. Nilikuwa naona hiyo nguo ya pinki inaingia nikabini kanguo kake anapenda kuvaa. Lakini tumuombee sana Kelvin, hiyo roho ya umanamba imtoke. Aliniletea mama kwa nyumba mtoto akiwa half dead. Maana aliambia huyo mama, hii hata ukienda hospitali watamwangalia kidogo, wamwandikia ingie mochari. Na hii si ya mochari. Kelvin ana imani, hii si ya mochari. Hii mpelekee pastor, kama ana mochari yake pale kwa nyumba atamweka hapo. So walipoingia na yeye, maana walikuwa wamenipa ripoti, nikaambia weka hapo kwa kiti. Ilikuwa ni kama mzigo. Na mtu akiwa amekaa kama ameenda ni mzito, ni kama ule mtu amepakawa na mapepo na amekonda kama kamsomali ambao kametoka kuchunga ng'ombe, kanapiga round hapa kama umbrella, watu sita wanashika wanashindwa kushika. Mtu aliyeenda nusu pia huwa ako hivyo. Mnang'ang'ana kashapyetuka kama huko kanataka kupita na mabati. Sasa nikaambia Kelvin, mzigo wenu msaidiane tu na mama muweke kwa hiyo kiti. Mama akiingia akaniambia, kitu cha kwanza nakwambia, wao upeananga sheria kabla hujakwambia ujue kuwa siwekelewi mikono. Kwa nini? Niko na kitu kinaitwa maruweni, hata nashindanga ni nguruwe ama nini? Hiyo jina huwa inanishinda kutamka. Umeitamka vizuri, maruani, sio? Akasema hayo ya kwangu, mimi si yangu, yalikuwa ni yake. Hayo hayaniruhusu niwekelewe mikono. Na nilipewa sheria na mchungaji yoyote asiwahi niwekelea mkono. Mimi nikashuka chini, nikaketi chini kama baba wa nyumba, si mchungaji, nikatii na nikaketi chini. Nikamuuliza na lingine, huyu mtoto amekufa tangu asubuhi. Na saa hii tumeshindwa na mamake hayuko Kenya. Nimepiga simu haziendi. Nikamuuliza hizo simu za mamake zingekusaidia kama ashakufa?
Akasema ndio maana nimeambiwa nije hapa. Sasa Roho akanishuhudia kitu kimoja. Akaniambia shida huyu mtoto iko kwa huyu mama. Ndio maana alitoa sheria asiwahi wekelewa mikono. Na saa hiyo ndugu yangu Kelvin amepewa usingizi wa ule mama wa Mtwara. Amelala mara ya kwanza, nimehesabu meno yake yote. Ukiona mtu amelala vizuri unaweza hesabu meno. Kama ni ule wa kufungua mdomo mpaka kama ni kamera inachukua ama CCTV inachukua mpaka kaka pale ndani kabisa. Yes. Kiswahili ni ngumu. Akapewa usingizi kabisa. Nikasema jamani, huyu aliwaleta na ndiye angenisaidia kwa Asha, ndio huyu amekuwa hivi. Amesafirishwa. Thank you. Sasa sisi tukaingia kwa maombi, mimi nikaingia kwa maombi peke yangu. Na nikaambia mama ni sawa, nimetii. Ila nataka kujua kabla nianze kuomba, wewe unashiriki wapi? Akaniambia mimi ni msaidizi wa wachungaji. Kuna hii kanisa kubwa iko hapa juu, wewe ukiwa Bamburi waiona kubwa sana hapo juu. Sitaki kutaja jina, mshaijua. Mimi ndio msaidizi wa pastor hapo. Maana yule mchungaji mwenyewe alikufa, sasa kuingia mchungaji mwingine wa kiume, mimi ndio msaidizi wake. Kama hayupo mimi ndio natumika. Okay. Nini lingine? Tithe yangu huwa natuma kule kwa ngoo. Sitajange mchungaji jina lake, wewe sema ngoo tu. Angoli, yes. Tithe yangu natuma kwa ngoo yangu wapi? Huko Mavueni. Na wewe ni pastor mdogo wapi? Hapa. Najua hapa kuna kazi. So mimi niliambia Roho wa Mungu, hisi omba siwekeleangi mikono, fanya kazi yako. Alianguka hapo, uzuri nilikuwa nishasongesha meza mbali. Alianguka hapo, akabingirika, akapiga nduru mpaka estate yote. Alipiga nduru mara tatu. Msichana wangu msaidizi hapo wa nyumba akatoka. Yeye anajua hashari haraka, alitoka na leso mbio mbili. Akaja akapambana funga ye miguu. Akapiga nduru, akapiga nduru, akaanza kufanya hivi, anafanya fanya hivi, anafanya akiwa hapo chini hivi. Nikamwacha, nikamwambia roho endelea kumhudumia. Akahudumiwa, akahudumiwa, basi akakaa kama mfu. Alipokaa kama mfu, mtoto akainuka.
Hallelujah.
Mtoto akainuka akaketi. Baada ya 5 minutes na yeye pia akainuka akaketi. Nikamuuliza nini kilikuwa kiendelea mama? Akasema mwadhini ukifanyika kuna marashi huwa yanakuja kwa nyumba. Mwadhini ukifanyika ile hawakubali. Kuna marashi huja kwa nyumba very strong. Hayo marashi ndio yananifuata hapa ukiomba. Nikamuuliza na yameenda? Yamesema hayatakuwa ikanyanga hapa tena. Haya, mtoto wako amepona. Mtoto akaitisha maji ya kunywa, kumbe hajakunywa maji kwa muda mrefu. Akatapika yale maji kwa ile carpet nilikuwa nawaambia ya ushamba ni 800. Sijui kama saa hii imepanda, imepelekwa hivi juzi Thursday, sijui Thursday Friday imepelekwa huko. Haya, akasema anasikia njaa. Sita haja kumpa, nilikubali niyatoe, nilivulia maji nguo lazima niyaoge. Nikaambia msichana, angalia chakula kiko tayari, mwekee mtoto. Hiyo safari sasa ikabidi tumhamishe, hatapika tena kwa carpet mara ya pili. Tukamhamisha, tukamweka kwa dining table, akitapika atapike juu ya meza, maana meza huwezi kupeleka kule ikaoshwa, unaweza pangusa na kitambaa. Akakula vijiko mbili tatu, akasema ameshiba. Nikamwambia mpakie aende. Haya, akasema huyu hata kama ana maruani mengi alikuwa amebeba sadaka. Akaambia na mimi nimebeba sadaka. Kelvin alisema ni vizuri niwe na sadaka.
Huyo Kelvin atakana haja hapa siku moja na mimi nije tuje tumuombee hapa.
Haleluya.
Na kama ni hapa tumpande wapi? Hapa.
Atulie.
Maana hapa kukanyesha kusikukunyesha pikipiki yake itafika hapa. Lakini kule haitafika kukinyesha sana. Na hiyo itakuwa sababu. Sasa hapo kwa sadaka mimi nilikataa. Nikamwambia hii utakuja Jumapili kanisani. Tuje uweke kwa madhabahu. Mimi hii sitaki. Amen. Na akaja na akaiweka kanisani, na nikaambia wenye wanashughulikana na sadaka hiyo itafute kazi yoyote hapa kanisani ifanye. Usichanganye na sadaka ile ingine. Isije ikaja pia ikakimbia na hii yetu. Tuanze kuona ukame umeanza kuingia. Kumbe tulikula kitu ambayo kazi yake ni kuvuta ikipeleka. Lazima tuwe careful, sio kila bahasha inakuja unachukua. Kila bahasha inakuja unachukua. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hata hao watoto hao. Hao watoto waweza kuwa unamuona na miaka 6, miaka 3, lakini katika ulimwengu wa roho ako na miaka 60. Hao unaona. Ako na miaka na ako hapa anatumika, lakini hujui. Ndio maana wakati mwingine utaimba uimbe uimbe usikie koo imeshika. Unaimba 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 unaanza kukohoa, unapewa maji, unakunywa, unafikiri shida ni maji, kumbe shida si maji, mwenye anakausha koo yuko tu. Naelewa? Kwa hivyo tuwe wise. Na tukiwa wise katika mambo ya kiroho tutafaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepata kitu lakini? Haya. Tuendelee. Nataka kutoa mfano katika kitabu cha Maombolezo. Maombolezo ni Chronicles ama ni kitabu gani? Yes. Maombolezo 2:19. Wale walio na noti andika, nataka maandiko haya yakusaidie kwa ajili ya kujikomboa kutokana na vifungo ambavyo vinakusumbua. Na ukumbuke unapojiombea na unapoombea watu wengine wasiokuwa wa family yako, ujue kuwa huwa una attract new battles. Ndio maana watu wengi huwa wanaomba wakiwa na hali yao ya shida zao, lakini wanaporuka mpaka wanaingia kuombea families, battles zinaongezeka. So ikiwa ile ya kwako yenyewe imekushinda, utakapoingia ya wale wengine, ujue sasa umeongeza battles. Kwa hivyo ukifanya jambo na unang'ang'ana na unang'ang'ana, ujue battles zimeongezeka na ni lazima wewe uongeze kiwango. Because the higher you go, the more you attract demons. The more you get into spiritual, I mean, what do we call it? The more you go deeper into the spiritual world, praying, casting demons, the more you attract warfare. Na hivyo zaidi pia unajiingiza kwa troubles. Naambiwa itoe kwanza ile iko ndani yako. Jiweke sawa sawa. Ishi maisha matakatifu. Kusengenya peke yake kumepeleka mtu kuzimu. Kutukana peke yake kumepeleka watu kuzimu. Wivu. Nyinyi mnaombeanga tu wachawi. Sasa acheni kuomba kupigana na wachawi. Pigana na yale mambo mchawi anafanya. Maanake mchawi kesho ataokoka, atakuja kanisani. Sasa pigana na roho ya wivu. Pigana na roho ya kijicho. Pigana na nguvu ambazo zinafanywa na ule mchawi. Hizo ndio vitu ambavyo mnafaa kufanya. Sasa maandiko haya yanasema hivi. Upepo unakuja unapiga. Maandiko haya yanasema hivi, Maombolezo 2 verse 19 inasema, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa mkesha yake. Mimina moyo wako Kama maji usoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umlilie, umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Maana katika kila njia kuu kuna safari huanzia hapo, aidha safari ya mateso ama safari ya furaha. Katika kila kitu unachoanza. Mwalimu wangu, baba wa nyumba hii, siku moja nakumbuka akisema, katika kila kitu kuna neema ya kuanzia na kuna neema ya kuendelea na kuna neema ya kumalizia. Na hii neema ya kuanza na ya kuendelea na ya kumaliza lazima Yesu Kristo ahusike, kwa sababu Yesu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana maandiko yanasema He is Alpha and Omega. So kila jina lililo chini ya nyumba hii, ambaye anaitwa Mary, anaitwa Steve, anaitwa nani, kila jina lako liko kati ya Alpha na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaitwa Ali, jina lako liko kwa A, Alifa. Kama unaitwa Zakayo, Zedi iko pale pale. Kwa hivyo Alpha and Omega means in between God carries everyone's name na he defines you as a divine creature, holy one, chosen generation. Na kama umechaguliwa ni kumaanisha wewe ni mwenye haki, na kufanya kuwa wewe mwenye haki ni kuacha uovu na kuacha kila jambo itakutenganisha na Mungu, kila jambo inakufanya udharauliwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna dada moja aliyeota ndoto, ni kuwa ni mwalimu. Sasa akiota ndoto yoyote anapenda kuandika na kututumia. So akaota kwamba ati mtu amekuja amemtapikia kifuani. Andika akanitumia. Aliponitumia message nikasoma, nikapata ufunuo. Nikamwambia kuota ukitapikiwa kifuani, hiyo ni roho ya aibu, ni roho ya kuaibishwa, kwa sababu kila mtu anayekuona anaona uchafu katika mwili wako na kifua chako. So ni roho ya uchafu na ni roho ya aibu. Kwa hivyo omba sana kama umeanza kuvalishwa vazi la aibu, vazi la aibu litoke, uvalishwe vazi la utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikamtumia ujumbe nikamwambia kaa katika maombi. Wakati mwingine wakiwa hawana mambo mengi, wamekamatwa na kazi ya shule, akamatwa, anajipanga na kuja kesho, anakuja kuomba. Nikamwambia kuomba ndiko kutakusaidia, na usiwahi dharau ndoto ya aina yoyote, na usiwahi ambiwa na mtu ndoto ni mbaya. Ndoto huwa inategemea utafsiri wake na itategemea vile itakao kukujia. Lakini ukumbuke, iwe ni shetani amekujia na pembe, kwa sababu wengi huamini shetani mpaka awe na pembe. Endapo amekukujia kwa ndoto, Mungu ameruhusu uone hayo. Kwa hivyo kila kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa roho, kiwe ni katika ndoto, ni katika maono. Umeona ukifukuzwa na ng'ombe, badala wewe ufukuze ng'ombe. Umeota ukifukuzwa na mbwa, badala wewe uchukue umfukuze huyo mbwa, anakutoa kwa nyumba yako. Mungu ndiye ameruhusu ujue kwamba mbwa wameungana wakufukuze kwa nyumba yako, lakini mbwa ni wachawi wameungana, ila wamekuja kwa mfano wa mbwa. Hautawahi ona jini limekuja hivi, maana jini halina utafsiri wake. Ila juzi juzi jamaa alipatikana ameanikwa kwa mbuyu, utafikiri amesulubiwa hapo kwa mbuyu huko. Kumbe yeye alienda akachokoza mbuyu, na hakuwa tayari kuchokoza mbuyu, hakuwa na pesa ya kuwalipa wenye mbuyu.
Sasa ameenda pale ameuchokoza, akanyongwa akanyongwa na akabandikwa kwa huu mbuyu. Kama alikuwa hajakufa angeambiwa kwamba wewe hujawahi jua kila mbuyu na shetani wake. Si hiyo iko? Kila mbuyu na shetani wake. Kwa hivyo hivi vita si vya wanyonge. Hivi vita ni vya wenye nguvu, na wenye nguvu ni waombaji. Na wacha niwaambie kitu kimoja. Adui hata kuzuia kutajirika. Adui. Shike point. Adui hata kuzuia kubarikiwa. Adui hata kuzuia kuolewa. Adui hata kuzuia kupata kazi. Adui hata kuzuia kuzaa. Na adui hata kuzuia kupata mimba. Atakupatia mimba ambaye utaruhusiwa upate mimba, lakini huyo mtoto siku ya kuzaliwa vita vianzie hapo. Atakuruhusu mtoto azaliwe, lakini akishazaliwa vita vingine vianzie hapo. Atakuruhusu mtoto azaliwe na akue, akianza kwenda shule shida zianzie hapo. Hata unaweza futwa kazi kwa sababu ya mtoto. Atakuruhusu upate kazi, lakini katika ile kazi ukose amani. Atakuruhusu upate. Atakuruhusu ununue shamba, lakini hautajenga ile shamba. Ndio nataka mgundue siri ya maombi na mjue ni wapi huwa tunakosea. So adui atakuruhusu ufanye kila kitu kitakachofurahisha maisha yako, kitakacho kukufikisha mahali ambapo ukarelax, yaani ukatulie na ujisikie umefika. Sawa sawa. Wanaolewa, adui atakuruhusu uolewe, atakuruhusu hata ufunge harusi nzuri, atakuruhusu hata mataifa wajue na taifa nzima ijue, kwa sababu siku hizi kuna mtandao, wajue kwamba umeoa na umefanya harusi ya kifahari, umefanya harusi ya kinenashani. Lakini baada ya harusi vita vinaanzia hapo. Hata wengine wanafungangwa leso wakati wa harusi, anafungwa kizazi. Ameruhusu harusi imefanyika, lakini na wewe utawahi zaa. So adui kuna vitu kwa sababu ya ujanja wake atakuruhusu hizo vitu zifanyike. Sasa siri iko hapa. Kitu ambacho adui atakuzuia, yaani kitu ambacho hataruhusu kifanyike katika maisha yako, maana hizi zingine zote ameruhusu. Kitu ambacho adui hatakuruhusu ukawahi funguka macho ni maombi haya ya dhabihu. Haya maombi ninaowafundisha sasa, hiyo ndio kitu adui atahakikisha amepinga. Maana akipinga maombi, umaskini utazaliwa. Akipinga maombi, ndoa haitakaa. Akipinga maombi, biashara itaendelea. Akipinga maombi, worship ya nguvu haitaendelea. Akipinga maombi, hakuna kitu kizuri kitaonekana. Utaanza safari lakini hautakamilisha, kwa sababu adui anapinga maombi. Maombi ndiyo yanayopinga. Mtapingwa, hautajua kuamka. Maombi ya kusacrifice. Hautajua kuamka wakati umeanza kwanza, wakati unatakikana uamke. Maana adui anajua saa ya kupanda, ndio na wewe unangorota, ndio unatengeneza kwaya, ndio unacheza keyboard kizote, umepewa usingizi, unacheza keyboard katika ndoto, na kumbe ni saa ya kuamka na kuomba. Haleluya. Nataka tuchukue mfano, kuna wenye waliamka wakaenda wakaanza kuomba. Kuna Zaburi 50 mstari wa 5 mpaka 6 inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami, Kwa dhabihu. Haleluya! Ndio nikasema ya kwamba dhabihu pia huwa inaongea mahali pakubwa sana. Dhabihu kuna vitu inafungua. Kila bato ambao unapitia kuna dhabihu ilitolewa. Kila kitu unaona kina ugumu ambacho katika maisha yako umeombea lakini imeshindikana, kuna dhabihu ilifanyika. Kwa hivyo dhabihu ndio itakaokemea kile kitu baada ya maombi. Dhabihu ni sadaka ambayo madhabahu haya yatazungumza. Mchungaji Mungu atamtumia na wewe utakuwa ng'ambo ile, na mchungaji anasimama katika haya madhabahu, naye Roho wa Mungu ama Yesu yuko pande hii hapa, naye mchungaji atakuwa katikati, na wewe ukiwa pale, mchungaji atatumika kama daraja baada ya ile dhabihu kuanguka, na ni lazima ianguke kwa madhabahu yaliyo safi. Isipoanguka kwa madhabahu yaliyo safi, umetupa. Hata heri ungeenda kununua kakuku na ukae mahali ujikunje na ujifanye mchoyo na utandike hapo kakuku peke yako. Hiyo siku unaruhusiwa kuwa mchoyo, kuwa mchoyo wa nusu saa, na unakula haki yako, unakula jasho lako, kuliko kuja utoe kwa madhabahu haya, shida zizidi kuongezeka. Hiyo mimi nishapitia. Unatoa sadaka, unatoa sadaka, unatoa sadaka, lakini shati ni ile. Shukuru Mungu zimekuja shati kama za mchungaji Kristo.
Hallelujah.
Kola ikiraruka itararuka wapi? Na hakuna mahali itararuka. Hii kola hii. Si mshaona shati imebadilishwa kola mara tatu? Mpaka shati yenyewe inaanza kukutukana kwa sababu unang'ang'ana, unapelekea fundi wa kushona, fundi anakufukuza naye. Akaambia wewe bwana nao umezidi. Kongowea shati ziko za 50, wewe unang'ang'ania hii moja. Anasema hii shati sijawahi pata ingine. Kwani ni Yesu? Sijawahi pata ingine kama hii. Kumbe amefunikwa macho na kichawi, kwa sababu ile sadaka ambayo alipeleka kwa yale madhabahu ilizidi kumwongezea umaskini. Mimi ishanifanyikia hivyo mpaka nikijashtukia shati hapa hata ile rangi yake pia imepotea, na ninafanya kazi, si eti kazi. Kwa hivyo shetani atakuruhusu ufanye kazi, lakini utawahi furahia matunda ya kazi yako mpaka siku utajua hayo maombi ya dhabihu. Maombi ya nini? Ya dhabihu. Utatoa, utafanya kila kitu, utasoma hii Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini maisha yako yanakuwa vile mpaka ujue siri ya maombi ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba maombi hayo ya dhabihu, yani ukikusanya wacha Mungu wangu waliofanya hiyo, ni Zaburi 50 mstari wa 5. Mstari wa 6 unasema, na mbingu zitaangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Mnaona hii mbingu hii, mnaona macho yako mahali imefika. Mahali imefika, mnaona? Hapo sipo maombi ya Danieli yazizuiliwa. Kuna zaidi hapo. Wakati nilisafiri na ndege mara ya kwanza, ndio nilijua kwamba kumbe kuna mahali ukifika huwezi kuona hizi manyumba. Unaona tu mawingu. Yaani unaona tu, yaani ni kama umeingia dunia nyingine. Kwa sababu gani? Yaani inaendanga juu na hapa chini unaona huoni hata nyumba hata moja. Sasa nikapata ufunuo ya kwamba hapa juu kuna mbingu utaenda, ufike mbingu utaenda, na hapa juu kuna koti ya Mungu. Huwa kuna koti 7 ndio ufikie Mungu, mahali mashtaka yanaendanga. Na kuna koti ambayo hiyo koti ni yale maandiko yameandikwa, mshtaki wetu Shetani huwa anapeleka mashtaka. So kila ombi na kuja kwa hiyo andiko nimesema yeye ndiye hakimu.
Kila ombi unaoomba wewe, hilo ombi linatiwa manukato na ule uhaki wa kuomba kwako. Mwanajeshi huwa amequalify kuwa mwanajeshi ikiwa akipewa kifaa chochote cha vita atafaulu kupigana na hicho kifaa. Na mtu mwombaji ni kama mwanajeshi, na kwa sababu vita vyetu sio vya damu na nyama, utakuwa zaidi ya mwanajeshi. So wakati wewe unaomba na uliombwa tikiti na mtu umsaidie na ukamwambia huna na una pesa umejaza, lakini kwa sababu ya ugumu wako ukadanganya, hivi utaomba, utafunga, utazidi kukonda, utazidi kufilisika, maana maombi yako yale manukato ambayo yamewekwa ni meusi. Kuna manukato mara mbili, yaani kuna moshi mara mbili, kuna moshi mweusi, moshi mweusi. Maombi yatakapofika katika hiyo koti ya Mungu, maombi hayo, ikiwa maombi yako yalikuwa na dosari, yanafika pale na yanasindikizwa na moshi mweusi. Moshi mweusi. Ikiwa maombi yako yalikuwa ni ya sawa, yatasindikizwa na moshi mweupe. Lakini lazima yafanyiwe petition. Ya Danieli yalifanyiwa petition mpaka kesi yake ilikuja kwisha baada ya siku 21, maana yalikuwa amezuiliwa hicho kiwango yafanyiwe petition. Kwa hivyo kuna koti ya Mungu kuchunguza maombi.
Hallelujah.
Hata mtu kitambo ingie kuzimu anapitishwa kwa hiyo koti. Hii mambo ya ati rest in peace, uta rest in peace mpaka ufike kwa hiyo koti, wale wakaamua kama uta rest in peace. Na nikaja kugundua hata wewe uliokoka, unapoambia mtu aliyekufa na humjui hata kabisa, hata una ushuhuda wake, unaanza kumwambia rest in peace kwa sababu unataka kucomfort family, unasaidia uovu. Hata hiyo inaweza kukukosesha kuona uzima wa milele.
Mm.
Maana wewe unamfanyia Mungu kazi yake, unamwamilia, unaamua koti ya Mungu ile itafanya.
Mm.
Na kwa hivyo maombi yako yakiwa safi, unajua hii kwa sababu huwa tunaambiwa kila wakati we should confess our sins. Hii kitu ni muhimu sana every time. Saa hii nikisema kila mtu hapa ambaye ako na pepo hainue mkono, hakuna atakayeinua, kwa maana hawajui kama wana pepo.
Mm.
Mpaka kitambo kwa umana uone watu wanaibuka ndio ujue kuna pepo.
Mm.
Hata saa nyingine unaweza kuwa unaishi na jirani yako, kumbe ni pepo na mnasalimiana kwa mkono. So saa nyingine ukasalimiana na jirani na ukaona hataki mkono wako, hiyo ni dalili ujue hapo hakuko sawa. Ama ukampa mkono alafu unaona ametoa mara moja, ujue umemchoma. Kwa hivyo kae cho na usiishi kachonjo. Kuna mahali kunaitwa kachonjo. Ukae chonjo na sikwambii uende ukaishi kachonjo, ishi pale pale ulipo mpaka upate ploti yako ununue ujenge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayo maombi yatakapopitishwa kule ndio unakuta jibu. Mtu ambaye hajawahi zaa unakuta mimba imeingia. Anaanza mtoto tunamwombea, tunamlea kwa tumbo. Mtoto wako alikuwa afanyi vizuri, unaona all of a sudden ameanza kufanya vizuri. Kwa nini? Maombi yamejibiwa. Malaika ambaye anaitwa Master mwenye huwa anakaa kizimbani kupetition maombi yetu na makosa yetu. That angel is called the angel of mercy. Na huyo ndiye anayepingana na the angel of darkness ambaye anakujanga kukaa kizimbani upande ule mwingine. So what a petition kila kitu, na huyo malaika akiangalia aone una makosa, basi ripoti inafika kwa Yesu na Yesu anapitisha, maana Yesu anaakilisha ofisi ya Mungu na maombi yako yanajibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo 6 mlango wa 9 unasema, Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu
Wa Makedonia
Bwana Yesu asifiwe. Akatokewa na maono usiku. Kwa hivyo Mungu anaweza kutokea kwa maono usiku. Maono si mchana peke yake, hata usiku Mungu anaweza akakutokea kwa maono. Wakati umeketi, mmemaliza kula, umekaa kwa kiti, unaona kitu kinapita mbele yako, unaona maandishi yanapita mbele yako. Hayo ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mwanzo 19:27, Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za. Hii inatokana na pale niliwaambia maombi ya dhabihu yamegawanywa mara nne. Amen. Kwa hivyo andika haya maandiko, yatakusaidia. Mwanzo 28:18, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kuamini na kumimina mafuta juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani asubuhi, kila hapa wanaongea asubuhi na mapema. Amen. Haya, tuendelee. Kutoka 12 mstari wa 29 30. Tunaona mambo ya firstborn wanakufa dies. Inasema hata ikawa usiku wa manane. Sasa kinaanzia hapa. Hata ikawa usiku wa manane, usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao. 30. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja. Mambo yanayofanyika usiku, mpaka firstborn walimalizwa usiku. Mungu alitumia nafasi hiyo pia kuangamiza ili kuwafundisha ama kufundisha adabu, kwa sababu ya kukataa kuachilia wana wa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea. Mark 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko asubuhi na mapema. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine ni vizuri kujitenga mahali nzuri, wakati mwingine unajitenga, unaenda unatafuta mahali unajificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu nitakutahadharisha. Kuna watu wana tabia ya kwenda gorilla base na hawajawahi kuwa gorilla hata siku moja. Hawajawahi badilika wakawa hata wakaomba na wakawa na nguvu kama gorilla. Gorilla si mnyama. Si kuna watu kiongozi, najua waende huko, haujawahi enda, roho yako ilikataa. Bwana Yesu asifiwe. Nipe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ushaenda huko? Huwa hatuchezeani, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mahali inaitwa gorilla. Siku moja baba mtu atakuja hapa na uombe, na unajua huyu mtu ni kiongozi. Ukiona anaanza kufura kama gorilla, na unajua huyu ni kiongozi amekomaa mpaka akakoma kuombea kwa ama kwa madhabahu kama haya, anaendanga gorilla ama anaenda Katoloni, ujue hiyo roho ya gorilla ilianzia huko. Wapi? Huko. Mimi nataka niwaambie, hakuna mahali pazuri pa kutafuta Mungu kama hapa.
Hallelujah.
Siku ambayo umefunga, siku ambayo hujafunga, unataka kuomba, Haya ndio madhabahu Mungu alikubarikia. Mungu hakukuitia Katoloni, Mungu hakukuitia Gorilla Base. Na pale pengine unaendanga kwa sababu watu wanaendanga huko. Kila mtu amebeba mizigo yake, na ikiwa yako ni mepesi kuliko ya yule alibeba, utabeba na hiyo yake na utaleta hapa. Kwa hivyo mahali pa kuombea ni wapi?
Hapa.
Hata tabia ya kwenda baharini. Hata wale wanaoomba, juzi kulikuwa na another prophet, lakini sio mighty prophet. Manake nimeanza kuwaogopa kwa hii mambo ya kusema watu wajitayarishe tarehe 20 dunia inaisha. Mimi nimeanza kuogopa. Sasa hii hata nikisikia mtu anaitwa prophet nimeanza kuogopa. Wacha hata hiyo mighty hii ya kawaida nimeanza kuogopa. Aliniambia kwamba siku moja alifunuliwa vile madude yanasafiri yakija hapa baharini, wakikemea huko majini, anakuja wapi? Indian Ocean. Haya, wewe unaenda hapo. Ukitoka hapo unaingia hapo unaoga macho. Yako hapo mnanawa macho pamoja. Ukitoka hapo ukienda swimming pool ni public beach, maana ulipi, unaongelea huko. Ukicheka demon iko hapo baharini inacheka na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Majini yanafanya nini? Yanacheka na wewe. Mpaka nimepewa onyo, mimi nimepewa onyo, hakuna kubatiza watu tena baharini. Baba, Mungu atusaidie tujenge mahali pa kubatizia watu hapa kwa hii nyumba. Hapa hapa kwa hii nyumba hapa. Hakuna kwenda kubatiza watu baharini. Shida nyingi tumepata zinatoka baharini. Mimi nishaikutana na mmoja uchi wa mnyama, mtu hivi nywele zimekuja mpaka zimepita katikati ya miguu na ako uchi wa mnyama, mashini wazi vile Mungu aliumba. Maana wakati huo hawakuwa wamevaa nguo yoyote. Mashini ilikuwa injini yote, hata ukipiga starter iko wazi.
Hallelujah.
Ni wapi? Ni baharini. Na hana haya hata nini. Na jamaa hapo kando anatembea, na wewe unaingia unaoga kwa hiyo maji. Ishindwe mfululizo kuanzia Januari hata kama imepita mpaka Disemba, huu mwezi tunaingia kesho. Ishindwe mfululizo.
Hallelujah.
Sasa mimi nikimaliza kule amekuja na certificate. Namuuliza ni aje? Akasema wajua ni story ndefu. Kwa anasemanga hivi. Ni story ndefu, kwa hivyo tutaangalia. Ndio certificate hii hapa kwa tumbo iko, lakini ni story ndefu. Mara kidogo anakuletea, tumekuja utubariki. Mbona wakati appointment ilifanyika huku niita nije kuwabariki? Wakati mnaulizana maswali, unaonaje, tuendelee ama tusiendelee? Mbona hamkuniita? Saa hiyo certificate hii mimba iko na miezi 6 ndio nakuja sasa. Mchungaji wewe unaona vile Mungu ulibarikiwa na Mungu gani? Hatutaki harusi ambazo mashahidi ni chura kule mtoni. Ama wajua ukimake mistake umevalishwa ile kofia nyeusi kama ile harusi. Kuna zile kofia nyeusi za sherehe. Ukiwa na hiyo, Mombasa imejaa makunguru, makunguru ndio wanakuwa shahidi kwa sababu wamefuata hiyo kofia uliyovaa nyeusi. Ama umetengeneza nywele imeshuka chini, kunguru wakiona wanaona kama ni kunguru mwenzake, kuja kuwa mashahidi mkifunga harusi yenu. Hatutaki harusi za aina hiyo. Tunataka kitu iliyo safi. Tunataka safi. Hii nyumba ni safi. Wadada hapa ni mahali safi. Amen. Vijana na nyinyi mkae mahali safi. Usiwe mtu wa kwenda ukikojoa kila mahali.
Hallelujah.
Hiyo ni roho ya mbwa.
Hallelujah.
Na kama uliumwa na mbwa kwa ndoto, huje tukuombee kabla roho ya usherati haijakuandama zaidi.
Oh yes.
Maana ukiumwa na ndoto, ukiumwa na mbwa kwa ndoto, hiyo ni roho ya usherati. Tufuate wazazi wetu vile wanavyoishi kwa heshima. Amen. Na Roho wa Mungu atusaidie, ndiye mwalimu mwema. Hatukuachiwa theology, tuliachiwa Roho Mtakatifu. Hatukuachiwa watu waje watufundishe mafundisho yasiyofaa, tuliachiwa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hivyo watu, Mungu atusaidie.
Tutayarishe. Hata mimi nina watu baba wa kubatiza zaidi ya 10. Hao tutangoja mpaka tutengeneze mahali kwa ubatizo. Afadhali tuanze hii hapa ama tuanze kule, lakini tutengeneze. Wakianza kubatizwa tupeleke tuwabatize. Maana hata huko swimming pool huko si wanakuja huko, hata wale wameoana wenyewe kwa wenyewe, wanaume kwa wanaume wanakuja kwa ile swimming pool. Hii iko hapa, simu naita nini? Na alafu wewe unaenda kubatiza hapo. Ama utaenda tuweke anointing, ama baba tuweke hiyo maji anointing kwanza. Watu waanze kushindwa, kwani maji ikawekwa mafuta. Tutajenga yetu. Amen. Mimi nasemanga afadhali kuvunjika moyo kuliko kuvunjika mguu. Kila mtu ataenda akijua ulivunjika mguu. Ukivunjika mkono kila mtu anakuita na kuambia, pole, na anakamata. Ukiwa uko karibu kupona anarudi anakuacha tena. Lakini ukavunjika moyo, hakuna mtu ambaye ataona ukitembea vibaya, hakuna mtu atajua, ni wewe na moyo wako. Kwa hivyo afadhali kuvunjika moyo kuliko kuvunjika mguu na mkono. Maana anayekuombea kama anakupenda atakuombea maombi yaliyo sawa. Lakini huyu wa kutaka kukurudisha nyuma na anajifanyanga anakuombea, anasema tulikuwa twaona kanajiringa, watoto wamesoma wote, wamefika mbali, lakini hata akiletewa hiyo kitu hatafurahia, mkono ushavunjika. Lakini moyo ukivunjika hawatajua, hiyo ni siri yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi tunaendelea. Kwa nini unapaswa kuomba maombi usiku wa manane? Madhabahu mengi ya kishetani hujengwa wakati huo na kulishwa kwa ajili yako wewe uliyelala. Madhabahu mengi ya kichawi huwa yanajengwa usiku wa manane na huwa yanatolewa, yanapewa chakula masaa hayo. So wakati huo wa usiku wa manane ndio mambo mengi ya kichawi, matambiko na madhabahu yao huinuliwa. So ndio wakati hata wewe unafaa kuamka na uanze kulisha madhabahu ya Mungu na chakula kilicho cha sawa, moyo uliovunjika na moyo ulio msafi, na kuomba. Na asubuhi yake kama unaweza enda umtolee Mungu sadaka, unaenda kwa yale madhabahu unamtolea Mungu sadaka, unaharibu kila kitu ambacho walifanya kwa ajili yako. Ndio maana leo tutavunja madhabahu ya familia hiyo watu kutolewa, lakini bado kutabakia madhabahu mengine. So dawa ya kupunguza maombi ya kuvunja madhabahu ni utambue siri ya madhabahu hayo yanayokutatiza yanajengwa saa ngapi katika ulimwengu wako. So usiku huo wa manane ndio wengi wachawi na mawakala wote na makachero wote, maana wako huwa wanafanya kazi yao, na assignment huwa zinaanza kutolewa kuanzia saa 3:30. Saa 3:30 kama leo iwe ni inaweza kuwa ni siku ya nyote mtaangushiwa, na si hapa wataangusha ugonjwa wa kuumwa na tumbo. Mkiamka asubuhi tumbo inauma, ulilala vizuri, lakini asubuhi ukiamka wewe ni mgonjwa. Anza kuamka na kuomba usiku wa manane. Kuna dada mmoja amekuwa akiteseka sana, yuko sehemu za Qatar. Akaongea na mamake akamwambia, nimemtafuta Titus nisimuoni kwa mtandao, simpati. Mamake akanipigia. Nikamwambia binti yako wanamuona, hata najua chenye kinaendelea huko. Akashtuka. Nikachukua maandiko hapa, nikaandika mahubiri nikamtumia. Nilipomtumia usiku huo alioteshwa kila chote nilichomwandikia. Akashtuka. Na nikamwambia sasa ni wakati wa kuokoka. Kwa maana wewe ni kichwa ngumu, pesa unaona unazo, hizo pesa haziwezi nunua wokovu. Nilitaka Mungu atumie njia ya kwake akubadilishe na akate hizo pembe. Alinipigia simu akilia.
Nikamwambia saa ndio hii, uokoke, badilike. Kwa sababu kila saa akaa kidogo huko ni kuzaa. Mpaka ikabidi nimuulize, kwani wewe umekuwa mbwa? Kila saa ni kuzaa na una mume, unazalia nani? Wapendwa, hii mbegu unaona hiko hii mbegu kuitaja, lakini that thing is very expensive. Na inapoenda ikianguka kila inatengeneza familia zingine za kichawi, mnaongeza ufalme wa kichawi nguvu, mnawazalia majini mengine ya kutosha, maana huwa ni kiumbe, mbegu huwa ni kiumbe, it's life. So kila inapoanguka mahali popote, kuna madhabahu yanainuliwa ya kichawi, na hiyo inaweza sababisha msichana akae kwao miaka 10, miaka 20 hajawahi olewa, na akiolewa anarudi kwao. Kijana amekaa hapo mpaka amemea ndevu zimejaa, nywele zishaanza kupakwa rangi ile, maana hataki hivi zionekane. So kwa sababu hataki mvi zionekane, anapaka rangi, na kwa sababu hawezi nyoa kama mimi, ataonekana ni mzee sana, anapaka nywele rangi. Sasa wakati ule anakuja anafikia kiwango maombi yamepenya. Hakuna kitu kinaitwa bahati nzuri kwa neno la Mungu. Wale mnapendanga kuongea ati unasema leo niko na bahati, hakuna kitu kama hiyo. Ile siku itafunguka, macho yake yafunguliwe wazi, Mungu anamletea mchumba, anapata mchumba. Kumbuka huyo bwana ana miaka 50, amepata mwanadada wa miaka ya chini, pengine miaka hata 27 ama 30 ama hata kama ni miaka ngapi, mtoto anakuja anazaliwa. Mtoto akishazaliwa amekuja amerevuka, ameanza kuuliza mamake, baba yuko wapi? Na baba amekaa hapo kando, anaambia mama, anamwambia mtoto wake, baba si ndio huyu hapa? Anamwambia hapana, huyu ni baba, mimi nataka baba. Ambiwa babako ndio huyu. Huyu angalia babake John pale, anatoshana na huyu. Kwa nini? Huyu bwana alichelewa kuoa. Sasa wakati amekuja chelewa kuoa, yule mtoto amezaliwa, ye anaona babu, haoni baba. Sasa anauliza, na kama huyu ndio baba, babu yuko wapi? Sasa we mama, barua hapa. Mpaka mtoto sasa anakuwa anaambiwa, wakati wa Mungu ulipofika, hivi ndivyo alivyotubariki, atupatia wewe, na mtoto anaridhika. Ni kuwahandle tu kwa hekima. Umri sio kitu. Age ama years is just a number. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usiwahi harakisha kitu kwa sababu watu wameongea huku nje. Sikiza sauti ya Mungu. Watu wengi wameangukia mitego kwa sababu ya kukimbia haraka. Ngoja wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Ayubu, Job 34:20, na nitafika hapo babu, naona muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawasomea tu maandiko, mtaandika tu na nifike hapo. Job 34 verse 20 inasema, utaandika tu, nitakusomea na pia unaweza jisomea. Inasema, hufa ghafla hata usiku wa manane, watu hutikisha na kwenda zao, nao mashujaa. Hii inatokana na watu alilala vizuri usiku, kesho mnaambiwa hayuko, ameenda. Mtu huyu mara nyingi ameitwa sana kwa ndoto, lakini hakuwahi elewa sauti inayomuita. So kumbe vile anaitwa akienda kuzimu. Anaitwa na kinaitangwa kifo cha mapema. Nitakuja kuongea kuhusu kifo cha mapema Mtu akifa mapema sababu ni nini? Lakini sababu ni kwamba hawa ameharakishwa kwa ufupi, lakini kwa Mungu kalenda yake mpaka ifike, ndio siku hiyo atakuja fikishwa kwa kiama. Kila mtu anayekufa kama hajakufa sawasawa na kalenda ya Mungu, mara nyingi huenda akaenda kuwa msukule, ama mara nyingine akawa hapo mahali tu alienda akapotea, lakini alipotezwa na wachawi. Ndio maana mkasikia mtu alipotea miaka 10, miaka 20, mwisho anakuja anapatikana. Ni kwa sababu hiyo. Sawa sawa. Haya. Ayubu 36, Job chapter 36 verse 20 inasema, usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Usitamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Kwa hivyo usiku sio wakati sana wa kutamani. Usiku ni wakati wa kukaa katika maombi. Mungu atusaidie. Hata ukaamka mara ukiwa unafanya kazi, Mungu akuwezeshe, kwa sababu maombi haya ndiyo mafuta, ndiyo petroli ya kiroho yatakusaidia kufanya kile ambacho ungetaka kufanya katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 24 hadi 25, Mathayo mlango wa 13. Hiyo mnaijua. Wakati mwanadamu amelala, adui akaja akapanda mbegu mbaya. Hiyo nyote mnaijua, wale msioijua muijue saa hii. Mathayo 13 mstari wa 24 25. Hadithi hiyo iko. Wakati magonjwa yanapandwa ni usiku, wakati shida zinapandwa ni usiku, wakati tumelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ujumbe huu wafikie wote sana na ushike sana, ya kwamba kazi za maadui zinafanyikanga wakati wa usiku, na sisi wapendwa tunapigwa wakati wa usiku. Mchana hawana shida sana nasi, sisi tunapigwa wakati wa usiku. Kwa hiyo ni vizuri kila wakati uwe katika maombi na usiwe mshirika wa Jumapili peke yake, maana hiyo ndio shida ambayo tuko nao nyingi. Hii siku ya leo, hii ni siku ambayo ilitengwa katika dunia nzima, na haikutengwa na mchungaji, ilitengwa na mpagani. Tuwe tunaabudu siku ya leo. Siku yetu ya kuabudu ni kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii kwetu inaleta kwamba Yesu alifufuka siku ya tatu ya juma. Kwa hivyo sasa sisi huwa tuna celebrate kufufuka kwa Yesu Kristo siku ya leo. Otherwise katika dunia nyingine hii ni siku ya kuweza kuinua Mungu wa jua. Ndio maana inaitwa Sunday. Kwa hivyo Sunday, Sunday, S-U-N then dash day. Umepata point? Lakini kwetu sisi tuliokoka, this is the day we celebrate the resurrection and the victory of our Lord Jesus Christ. Na nguvu yetu kwa hii siku ya leo. This is the day we build our fellowships. Amen. Malaya kule nje wako na fellowship zao. Ukienda utawakuta wamekaa kamkunji kao, wametengeneza mambo yao hapo. Wanaangalia jioni tutakaa pande gani. Yule tajiri mkubwa atatokea pande gani na Prado nyeusi na tumbo kubwa na V8 atatokea. Malaya hao na ushirika wao mzuri, wamekaa wakingojea wajenge ufalme wa giza. Jana nikihubiri kule, nilikuwa nahubiri, kuna kitengo kilikuwa kimekaa cha watu 30, kazi yao ni kuvuta tu kale kamdude wakiweka kwa chupa ile, kale kamnazi kale huwa anaweka kwa chupa wakivuta. Naendelea kuhubiri, wao wako hapo, ilikuwa ni mazishi. Sasa wamekaa hapo, wamekaa wanavuta, wanasikiza vizuri neno. Nikasikia sauti ikiniambia, mliambiwa muende kwa wenye dhambi, leo nimekamatiwa. Nikawaambia hata nyinyi leo nashukuru mko na ushirika mzuri, mnateremsha, lakini mmekaa mnasikiza kile ambacho ninahubiri. Nikawaambia walevi oye, wakaniambia pastor oye, haya msikize kwa jina la Yesu.
Na kila mtu akafunga breki kuteremsha kwanza asikize. Ukienda hata wenye miadarati huwa wanakaanga, wanakuwa na fellowship yao, wapangane nani ana pesa ili akinunua kila mtu apate. Ila fellowship ya wapendwa ndio inapigwa vita zaidi. Mkianza kufika watu 10 mnaporomoka, mnarudi tena watano. Mmeshindwa na fellowship za malaya, za wachawi, za wavutaji bangi, za walevi. Mnaelewa? Mungu tusaidie. Hii yetu iongoze hizo zingine zote, ndio kile tuko nacho wakuje katika nyumba ya Mungu. Hiyo yote ni maombi itatusaidia. Amen. So nataka nikwambie kwamba 119 of Psalms verse 62 inasema, katikati ya usiku nitaamuka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maandiko yaandike, yatakukumbusha kuamka usiku. Paulo na Sila, Matendo ya 16 mstari 27 ukiendelea mpaka 27. Maandiko yanasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila waliamka na wakaomba mpaka malango ya gereza yakafungwa. Kuna malango mengi ya gereza yamefungwa katika maisha yako. Ni maombi tu yatakayokusaidia malango hayo ya gereza, vifungo ambavyo viko kwako vifunguliwe. Na kuna shida nyingine haitaondoka kwa kuombewa, itaondoka kwa kujiombea. Ndio maana nikaita maombi ya dhabihu. Siku hizi mimi ikifika saa 6 ama 5:30 ya usiku, simu yangu huwa na flight mode, hutanipata. Maana watu walikuwa wanapiga mpaka saa 7, mtu anapiga mpaka saa 8. Mpaka nikaja nikawaambia, jamani, mimi sio hospitali, mimi sina ambulance ya rescue. Mtu akipatikana saa hiyo, hata mimi ni mwanadamu nahitaji kulala. Haya, mimi sikuoa malaika, malaika huyu anahitaji. Tunakuwa na huduma mpaka tunasahau wake zetu, tushindwe wachungaji. Tunahitaji fellowship ya kwanza ianze kwangu, ndio hii ingine ifanye kazi. So mimi nikawaandikia message kwa mtandao wote, wafuasi karibu milioni 1 na kitu, nikawaambia sitaki simu kuanzia hii time. Na ninashukuru nikiamka sionangi message ya kusema ulinitafuta saa hiyo. Saa hii message za kunitafuta mwisho ni saa 5 ya usiku. Na ninaendelea kupunguza ije mpaka saa 3. Saa 3 kuendelea iwe ni mimi na mimi nijue nini kinaendelea Kenya. Tunaishi duniani. Lazima ujue nchi yako nini kinaendelea. Ni watch news. Sawa sawa. Wewe kama uta watch news. Maana hiyo hapa kuna mashabiki wa boli. Kuna mashabiki wengine wakale kadude kakusongesha. Na kama wewe ni shabiki wako kadude kakusongesha, achana na hiyo kitu. Nenda ukasome Wakorintho wa pili, Tito wa pili, ule unaosema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Ni wapi? Najua iko Corinthians, lakini chapter ni 6 verses 1 verses 10 kuendelea. Iko katika kitabu cha Corinthians. Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna mpatano gani kati ya mwenye dhambi na hujaenda hapo kumhubiria? Hamkumbuki ile habari ya yule jamaa alikuwa ameenda kuhubiria watu walevi na akapewa kiti, maana huko kambani wanakaanga mviringo, na akapewa kiti na akakaa. Sasa huko walikuwa wanatumia kale kaninio kanjele kalabash. So ikafika akapitwa mara ya kwanza, jaribu yanakujanga, hata ndoto inakuja ni mara tatu. Ukiona ndoto imekurudia mara tatu, hiyo kitu itafanyika. Mara ya kwanza wakapitisha, akiwaambia Yesu tu anawapenda. Mara ya pili akapitisha, akiwaambia lakini mjue Yesu anawapenda.
Na lazima watoe kwa hii kitu. Ikapitishwa mara ya tatu. Mara ya nne aliwaambia hii harufu imepita hapa imeanza kunivutia. Akawaambia, hebu leteni nione hii kitu mnakunywa ambao nasema Mungu atawatoa hapa. Yeye ndiye alipiga yote. Akapiga yote akawa upande wao. Aniambie kama kuna mwenye alikuwa anataka kuombewa wokovu angeombewa. Sasa ilibidi yeye aidha wao waitane mtu wao haja achukuliwe. Yoni mchukue mtu wenu hapa anatupatia shida. So jiepushe hizo vikao vikao, ujue vinapunguza mafuta yaliyo ndani yako ya Mungu. Ukae ukijua wewe umeokoka. Na kama unafanya kazi na watu waliookoka, wacha wakutambue ushuhuda wako. Mimi mahali niliresign kazi, MD wa hiyo kampuni aliniambia nenda, nimekubariki. Kama unaenda kufanya kazi ya Mungu, nimekubali resignation yako, nenda. Na nilienda wakiwa wanataka kunipandisha cheo, lakini nikawaambia nimedecide, so naenda kufanya kazi ya Mungu. Na si I regret. Wakati niliresign the same year ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Sikuwahi panda ndege. Aniambie kama nikatalie huko. Nikaanza kumuona Mungu. So chunga sana wewe kiumbe kiteule, na uchukie dhambi kama vile mtu huchukia kinyesi chake. Saa hii kukaanguka moja hapa, kila mtu atashika pua hapa, kila mtu atashika pua. Basi dhambi iko hivyo. Na nyoka akitafuta kukuuma huwa anatafuta dhambi, hatafuti kitu kingine. Nyoka anatafuta mahali dhambi iko, anauma. Hata ukiona unaumwa na nyoka kwa usiku, chunguza mchana ulifanya nini. Ukiona nyoka inakuuma kwa ndoto usiku, chunguza mchana ulikuwa ukifanya nini. Na ulipolala usiku ukasahau kuomba, inauma ile dhambi ulifanya hiyo mchana. Naomba tusimame kuomba. Liamua mahali pengine.
Damu hauna mamlaka. Wewe ambao umepungua damu mwilini, ninatamka sasa, huo mfereji ninaukata, huo mfereji ninaukata, huo mfereji ninaukata katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayepoteza weight yako kila wakati, ninakata huo mfereji, ninakata huo mfereji, ninakata huo mfereji. Wewe uliokamatwa na nguvu za giza, ninavunja hayo mawasiliano, kila network katika ulimwengu wa roho ninakata katika jina la
Asante Baba, kwa kuwa wewe ni mponyaji. Asante maana vitu vimewachilia, watu wako wamepona, watu wako wamefunguliwa. Wewe anayeteseka kwa sababu ya fedha, tunahitaji fedha, tunahitaji fedha hata kwa ajili ya ukamilifu wa nyumba hii. Wabariki watoto wako Mungu, wakawe na fedha za kutoa ili nyumba yako ikakamilike. Wabariki watoto wako wakawe na fedha za kununua mahala pao, wakajenge manyumba zao, wakapate pesa mpaka wawe na pesa za kutumia katika ziada, wasiwe na pesa tu zinatosheleza mahitaji yao, bali wakapate kiwango kupita kiwango wanachohitaji katika jina la Yesu Kristo. Wewe ulisema utatubariki tuingiapo na utatubariki tutokapo. Andiko hili likatimie katika maisha ya Bwana wa nyumba hii, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nichukue sadaka kabla sijatoka hapa, kwa sababu nimekula masaa ya kuchukua sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nilikuwa hapa sinajua program vile zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kaa sasa, ukisinzia tukitoa sadaka nitajua kuna shida zaidi.